Ladies and gentlemen, welcome sana. Karibu kwenye Henry K Media. Leo tuko na Mnyaturu mzee Kifaru. Tumekutana naye katika moja ya pita zetu na leo tutapiga naye story moja mbili tatu. Yes, aweze kutufahamisha haswa kuhusiana na kazi ambazo anazifanya hapa kwetu camp. Bro, mambo vipi?
Kiente kaka, tumshukuru wala tunapumua kama kawaida, mokomoko kabisa.
Inakuwaje? Amani amani. Mnyaturu moja. Au sio?
Ndio.
So vyema sana brother, nafikiri ni mara ya kwanza kabisa kwenye mitambo ya Heri K Media. Labda wana Heri K Media wangependa kukufahamu kwa majina bro.
Ya, kwa majina naitwa Kifaru Mabulo, CEO from WANYATURU KWAYA.
Okay.
Yes.
So kama mlivyosikia, yeye ndo CEO from WANYATURU KWAYA, moja kati ya band na group la watu ambao wanafanya poa sana kwenye suala nzima la mziki. So tupende kujua bro, hivi inakuwaje haswa kwenye kundi lako wewe kama CEO, unapangeje na mambo yako vipi sana kwenye kundi lako?
Ya, naweza nikasema mambo yapo fresh sana kwa sababu nimepanga mpangilio mwingine mpya ambao nataka niufurahishe nao mashabiki. Kuna mipangilio mipya kabisa ambayo nimeipanga na mambo yapo fresh tu, naweza nikasema hivyo.
Vyema sana. So tupende kujua kwanza kabisa, labda hivi WANYATURU KWAYA ipo chini ya management ama ni kundi ambalo linajibeba lenyewe kimziki au vipi?
Ya, kwa sasa hivi WANYATURU KWAYA ipo kundi ambayo ipo chini ya management. Ya, japo tulianza kwa kuyumba, lakini kwa sasa hivi tuna management kabisa ambayo imekaa imekaza. Yes.
Vyema sana. Na tupende kujua pia ni kwa nini mlichukua technique na kujiita WANYATURU KWAYA? Ipi siri ambayo umetuficha katikati?
Ya, mpaka tufikie kuchukua jina kama hilo. Unajua ulikuwa mwezi wa 18 ule.
Okay.
18, 18 ule. Ulikuwa mwezi wa 18 tulipata project nyingi sana za majina mbalimbali za kuzifanya.
Okay.
Lakini nilikuja kuona jina ambalo linatustahili sana na ambalo linaendana na mionekano yetu kwenye video ni Wanyaturu, kwa sababu Wanyaturu ni watu ambao wanatumia sana asili yao, wanaheshimu asili yao.
Okay. Okay.
Yes.
So vizuri sana. So tupende kujua pia labda wewe kama CEO ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi? Unajua unaongoza vijana, so tupende kujua labda ni kipi ambacho kinakuwa kinakukuta kigumu sana kwenye kazi ya CEO hapo kwenye WANYATURU KWAYA.
Ya, cha kwanza kazi ambayo ugumu ambao nakutanaga nao kwenye kazi mimi, naweza nikasema nakutana na ugumu mkubwa sana. Kwa sababu ukishaitwa CEO na wenzako public, watu wakijua ndio CEO wa kundi lako, jua miondoko yote, mionekano yote ambayo itakuwa inatengenezwa pale, mkiboronga, mkipatia, unatakiwa wewe CEO uambiwe hapo umepatia, hapo umekosea. Zikiwa lawama zinaanzia kwako. Ya, yani tunapata changamoto nyingi mbalimbali tu. Yes.
So ladies and gentlemen, bado tuko na CEO wa WANYATURU KWAYA aka Kifaru. Tuko naye hapa tunapiga moja kati ya story moja mbili tatu, anazidi kutujuza mambo kemkem kuhusiana na WANYATURU KWAYA hapa kwetu camp. So tupende kujua pia CEO, hivi namna gani mnakuwa na zile ideas ama ni ile idea mlitoa wapi mpaka mkao mnageuza zile bongo flavor na kuzifanya kiunyaturu kwaya zaidi, inakuwaje hapo?
Ya, idea zile zilitoka mbali, kwa sababu idea zile nimebuni mimi na mpaka ikafikia kufanyika vile, japo wanasema unaweza ukatazama kitu kwa juu juu, lakini kiundani unaweza ukawa umejua hiki kitu kinalenga nini.
Okay.
Na zile idea mimi nimezitoa mbali, naweza nikasema hivyo.
Okay.
Ya, mimi nilianza na comedy. Nilianza na comedy 2000 kama na 20 na 2000 na nilianza mbali sana 2016 hivi ndo nilianza.
Okay. Yes.
Lakini sasa nilipokuja kupata jina kama hilo, nilipokuja kupata muondoko kama ambao tunao sasa hivi, niliiga kwa moja wa jamaa hivi, mabraza zangu naongea nao sana, mabuza kwa wanapatikana da.
Yes. Okay.
Ya, ndo watu ambao niliiga kabisa, nikapenda muondoko ambao ukichange nyimbo za kina Diamond. Mimi na nikaona hamna, siwezi nikafuata muondoko ule ule wa kuchange wa kina Diamond.
Okay.
Hapa tupo na Diamond, wa kina Konde Boy tupo nao hapa camp.
Yes. Okay. Hapa camp. Yes.
Ya, acha nifanye kitu kama kile na mimi kwa watu wa Diamond ambao tunao hapa.
Okay, vizuri sana. So tupende kujua, nafikiri kitu ambacho unakifanya ni kitu ambacho kinaenda public na watu wengi wanakufuatilia sana. So tupende kujua labda kwenye upande wa familia, so unavyopiga zile miondoko, sijui familia inakuchukuliaje mwamba, unaweza ukatuambiaje CEO?
Ya, familia yangu kwanza mpaka niwe huru.
Yes.
Ya, Nimepitia mengi kaka, nisikudanganye.
Kweli.
Lakini kwa sasa hivi kabisa naona familia yangu inanisupport kwa sababu brother yangu Levis anitupi, ananipambania kila leo, Fido, yani mabraza zangu wote kabisa.
Okay. Okay. Yes.
So unajua wa mbele yake na mtu ndo anasababishaga mtu asifike sehemu. Wakisema utofika, watakuwa na mbinu zote za kusababisha usifike.
Yes. Yes.
Lakini kwa sasa hivi nimeshukuru Mungu kwa sababu wananikubali, wananisaidia, wananipa idea kila kukicha. Nikitoa ngoma yoyote ile, huwa wanachangiza hapa, ufanye hivi, ufanye hivi.
Yes.
Yani hapa nasema kwa sasa hivi mimi nipo huru, japo kulikuwa ugumu mwanzo. Hakuna mzazi wa mtu ambaye anatakaga mtoto wake aingie kwenye brand kama hizi.
Yeah, kweli.
Lakini ukikata tu tamaa lazima utaishiwa nguvu.
Okay.
Lakini sisi tulikata tamaa tena, tamaa zikaja tukafanya tena mpaka wakaja wakakubali.
Yes. Okay, vizuri sana. Nafikiri mnamsikia CEO wa WANYATURU KWAYA anavyozidi kutema cheche. So tupende kujua jinsi mmesha brand hapa kwetu kambini, mnafanya poa. Moja kati ya watu ambao wanatazamwa sana ni nyinyi WANYATURU KWAYA. Hivi tupende kujua ni director gani ambaye mnapenda sana kufanya naye, sababu naona mna director wenu special ambaye naona mnamtagi sana. Tupende kujua labda kwa nini mumchague director mmoja ama ni yupi ambaye mnataka kufanya naye kazi?
Ya, unajua kaka, mpaka nimefikia kufanya kazi na director mmoja, yani mimi kwanza nimekuja kugundua maisha ni kusaidiana.
Okay. Kabisa.
Maisha sio kujisaidia mwenyewe ukasahau wenzako kama nao wanatakiwa kupata msaada.
Okay.
Ya, ule director ambaye anafanya naye ni director kwa sasa hivi naye ameshakuwa kwenye viwango vya juu, madirector wenzake wanamkubali.
Kweli. Kweli.
Ni kijana tu, kijana mdogo sana anaweza hizo kazi. Anaitwa Side Pro kama mnavyoona pale.
Yes. Kweli.
Ya, nilijisikia kufanya na ule kwa sababu ni mtu ambaye ananielewa sana. Nishafanya na Sebastian, nishafanya na Spy, nishafanya na Tolo. Yaani wote wakubwa wakubwa madirector hapa nishafanya nao. Lakini kaja nikaona huyu mbona yupo nyuma. Na isitoshe tena ni mtu wa umri wa chini na ana ujuzi.
Okay.
Sasa kwa nini nimwache na wakati mimi jina ndo hivyo?
Okay.
Nilifaa tu kuona jina linakuja la kundi, niko naacha nichukue na huyu tupite naye.
Okay.
Ya, ndo nikafanya hivyo, nikamchukua Side Pro. Najisikia kufanya naye kazi mpaka na mimi nimtoe kama Spy alivyotolewa na wasanii wengine.
Okay, vyema sana. So bado tuko na CEO hapa na unaona jinsi anavyozidi kubrand wengine, japokuwa amesha brand, so anazidi kubrand wengine. Ni kijana ambaye ana moyo wa kawaida sana na moyo wake wa kivingine. So tupende pia kujua ni namna gani ambayo unakuwa unakutana kule. Nafikiri kwenye kundi hilo la WANYATURU KWAYA sijaona mwanamke mle. So tupende kujua labda kwa nini hampendi kushirikishana na wanawake kwenye kundi lenu, labda ni kipi ambacho mnatuficha hapo katikati?
Unajua kaka, mpaka tuko siku ya wanawake kwenye maisha brother, kuna changamoto nyingi.
Yes.
Wanawake hapa kwetu Kempo wanapenda ustaa, lakini hawataki kufuatilia ustaa.
Kweli. Kweli. Yes.
Unaona? Yaani wanataka watoke tu kiurahisi tu, lakini hawajui sasa ule ustaa unatafutwaje.
Okay. Okay.
Yaani hapa hivi mimi nikikwambia kwamba nakosaga usingizi usiku kwa sababu ya kutengeneza melody ya kuchange mwimbo wa msanii hapa kambini.
Kweli. Okay.
Yaani hawezi kuamini kwa sababu tunapataga shida kubwa. Afu ndo unakuta mwanamke ukimwambia bana nataka nifanye kazi na wewe, kazi ya namna hii, kazi ya namna hii, anakuwa anajisikia kwamba mimi kufanya kazi za hivi za Kinyaturu hivi na hivi, nitaonekana kama vile na mimi mchekeshaji mchekeshaji. Si unajua si wachekeshaji tunaonekana sometime kama vile tupo fresh, kumbe tumbe fresh tu.
Yes. Kumbe mpo vizuri.
Yaani ukikutana na mimi kitaani, yeah.
Yes. Kazi zaidi. Yes.
Kuna wamama, masista wakikutana na mimi wanashangaa, eti wewe ndo Mnyaturu, ya wewe ndo Kifaru, ya. Wanakuwa wanajisikia surprise fulani, yani wananiona tofauti na kwenye video. Sasa ndo maana madada zetu hapa nishashirikisha wamoja, kama nilivyokuambia mimi natakaga wengine watoke.
Okay. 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 Kweli.
Nishashirikishaga wamoja hapa, wakawa wananizingua sijui eti oh hivi na hivi, basi wanataka sasa wao wanafanya kama vile sio tena comedian.
Yes.
Na mimi nafanya kichekesho. Wanawake hawapendi kazi, wanapenda tu kutoka, hawapendi kutafuta kutoka kunatokaje.
Kutoka. Okay. So hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zinakufanya usifanye kazi na wanawake.
Ya hii naweza nikasema ni sababu kubwa, kwa sababu penda kitu nacho kitakupenda.
Asante sana. So ni moja kati ya maproverbs toka kwa Kifaru, penda kitu nacho kitakupenda. So ladies, bado tuko naye hapa bwana, ni Kifaru CEO wa WANYATURU KWAYA, kijana mmoja machachari sana kama unavyomuona. So pia tupende kujua CEO, hivi inakuwaje kuwaje mpaka mmefikia hapo? Hivi tujue, je, mnamiliki account ama channel yenu WhatsApp, I mean YouTube ama iko vipi, ama mnafanya tu kazi kwa mtu fulani ama kibinafsi ama vipi? Tujue hapo pia.
Ya, unajua kaka, kama sisi pale tuna account, ila account mimi nipo nao kwenye mikono yangu.
Vyema.
Password zote mimi ninazo. Yaani project zote za account ile mimi nazijua.
Okay.
Ya, na mpaka imefikia pale idea yangu.
Vizuri.
Ya, na mtu ambaye anaimiliki ambaye yupo USA huko, niliona imiliki kwa sababu ni ndugu yangu.
Kweli.
Ndugu yangu kabisa, sio kupoteza.
Kabisa.
Na soon tu hivi inaweza katokea na mimi ile account nikaenda nikaishika kabisa sasa kwa mikono yangu vizuri vizuri.
Yeah.
Ya, kwa sababu ule jamaa Ni ndugu yetu, hatuwezi tukatupana na aweze akatutupa.
Kweli kweli. Okay.
Account ipo kwenye mikono yangu, please kwa ule jamaa.
Asante sana. So inabidi inamaanisha kwamba mnashirikiana kwenye kumiliki account.
Ya, yani hapo umeshaweka gale tayari hapo.
Asante sana. So ni CEO wa WANYATURU KWAYA. So ladies and yes, Kifaru, tungependa pia tufahamu sababu wewe ni mtu ambaye unafanya kazi na watu wakubwa na pia unapitia mambo mengi mpaka kufikia hapo ulipo. So moja kati ya skendo ambazo tumezipata na zinazidi kutupatia tetesi kubwa hapo kwetu kambini ni kuhusiana na Huba kuama kwenda True Music, kutoka Team Striker na kuingia True Music. Nafikiri wewe ni mmoja kati ya watu ambao lazima utajua hizo tetesi. Wewe kama CEO wa WANYATURU KWAYA, sijui unatuambiaje kuhusiana na hilo swala?
Ya, unajua yule Huba yule ana akili zake.
Yes.
Ya, wale wana Striker team wana akili zao.
Kweli.
Na wale wana Banaponga nao wana akili zao.
Yes.
Sasa mpaka Huba amefikia kufanya vile.
Okay.
Kwanza Huba pale vile tunaweza tukasema ule sister, mimi naweza nikasema pale hajakosea.
Kweli.
Kipande mwingine naweza nikasema amekosea.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Sijui kama atauwezo ule moto ambao Rebo alikuwa nao pale. Sijui kwa sababu Rebo pale alikuwa mmiliki na alikuwa yupo fresh.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu Rebo pale alikuwa mchumba wangu.
Kweli.
Alikuwa mchumba wangu kabisa.
Yes. Okay.
Na hiyo nawapa
WANYATURU KWAYA. So ladies, nafikiri mmesikia Rebo alikuwa ni mmoja kati ya wachumba wa CEO Kifaru. Okay, tuambie.
Ya, Rebo alikuwa mchumba wangu pale na nilikubali sana moto wa Rebo. Kwa sababu nimetoka na Rebo mbali sana.
Yes. Yes.
Watu wengi hawajui ile, lakini nimetoka mbali na Rebo.
Okay.
Alikuwa yupo na FOLLOW pale, lakini mwenyeji alikuwa mimi.
Ulikuwa unamiliki chuma baba. Chini chini.
Kwa sababu si unajua anakuambiaga hivi, Waswahili wanasema na methali yao sio Waswahili.
Yes. Yes.
Tunasema eti usilolijua ni sawa na asubuhi ya jana.
Yes, ya jana. Okay.
Kwa sababu si ya jana imeshapita.
Kweli.
Sasa utakuja kuta ule Rebo mimi ni mtu wangu wa karibu sana.
Kabisa.
Na Huba sijui kama ule moto ambao ulikuwa pale ataurudisha ama atazidisha.
Okay. Okay.
Unaona?
Kwa ufupi nataka kutuambia kwamba Huba ni kama vile anajipotezea muda tu kujipendekeza kule kwenye True Music, hataweza ule moto wa mchumba wako ama wa demu wako Rebo.
Ya, mimi naweza nikasema ule moto ni mkali na ule moto angeweza kuuzima angekuwa kule kule alipokuwa, kwa sababu kule kuna wafalme wa sauti.
Kweli. Kabisa. Kabisa.
Wale wa jamaa mimi nawaamini kwa kupanga sauti. Sasa hapa kwa bwana Follow Bugatti Kapulu Matete ameenda sehemu ambayo atashindwa kujiachia kama alivyokuwa anajiachia kule.
Yes. Yes. Aha. Chia kule. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Team Striker kisauti ipo juu sana ya kuliko Bana Ponga.
Yes. Ya Team Striker, yani pale kabisa tukisema Team Striker wakichangana na ule master wao wanaua sana kushinda hata hizi kundi zote hapa kambini.
Okay. Okay. Wanaua sana. Kwa inamaanisha kwamba ni moja kati ya kundi ambao wewe kama CEO wa WANYATURU KWAYA umeipatia kipaumbele sana, si ndio?
Ya, naipatia kipaumbele kisauti, lakini kutoka sikipatia kipaumbele sana.
Okay, vyema sana. So tupende pia kujua moja kati ya maproducer na madirector ambao wanafanya kazi hapa kama ulivyotuambia, akiwemo Yusadi Pro, Spy na wengineo. So kuna tetesi ambazo zimetoka. Unajua ni mtu ambaye unafuatilia haya mambo sana, na so tupende pata pia kupata mambo kidogo kutoka kwako. So hivi utatuambiaje kuhusiana na tetesi ambazo zimekwenda kwamba Rechopia ana ujauzito wa Spy? Wewe unasemaje kwa hilo?
Ya, unajua kwanza mimi pale naweza nikasema nilikuwa sengi pale.
Okay.
Ya, mimi pale nilikuwa sengi bila ubishi.
Inamaanisha ulikuwa bonge ya sengi pale.
Pale nilikuwa kwa Kiswahili anasema nilikuwa sutwa, wanasema sutwa nini?
I mean labda mtu wa taarifa.
Ya, yani mimi nilikuwa mshenga pale.
Yes.
Kwa sababu mgunga mshenga.
Mshenga hivyo hivyo.
Yaani pale mimi ndo nilikuwa nimeshika usukani. Kama amebatika kupata kile kiumbe bado hakijazaliwa.
Okay.
Ya, mimi pale nimesababisha kwa sababu mimi na nyumba pale na vyumba vitatu.
Okay. Yes.
Ndo pale walikuwa sana wanakuja kuonana pale.
Okay.
Spy mtu wangu wa karibu.
Kweli.
Rechopia mtu wangu wa karibu. Kwa hata Rechopia pale vile analijua ile.
Okay.
Kwamba
Inamaanisha kwamba Rechopia ni dhahiri kabisa ana ujauzito wa Spy.
kwa sisi tutasemaje sasa?
Yes, vyema sana. So tupende pia kujua kuhusiana na Follow Bugatti Kapulo ambaye sasa hivi anamiliki Huba. So hivi wewe kama wewe, baada ya tetesi za Follow kuwa kwamba ana wanawake wawili ambao wana ujauzito wake, alafu ametuchukulia demu wetu kutoka Team Striker Huba, so unasemaje kwa hilo pia?
Yani kale jamaa kwanza mimi huwa sikashibi, yani nikimcheki huwa simshibi. Kwa sababu yule jamaa ni wa tofauti na ninavyomfikiriaga.
Kweli.
Yani huwa simshibi, ndio maana nimeongea hivi kwa sababu ule Huba ule.
Aha.
Akazi. Kwa sababu kale jamaa wanakaamini sana.
Ukweli.
Follow rafiki yangu.
Kweli.
Kabisa Follow rafiki yangu nimetoka naye mbali. Kabla hajatoka nimetoka naye mbali na mpaka ametoka mpaka hivi tuko pamoja.
Kabisa.
Hatuna ubaya wote na namjua Follow.
Kweli sana. Yes.
Namjua.
Okay.
Huba pale yeye aje tu atakuwa sijui kama sita hivi.
Yes, inamaanisha kwamba jamaa umshibi Follow kwa vituko vyake na mambo yake.
Yani yule jamaa.
Yaani huwa simshibi kabisa.
Yes. Unamkubali au ndo unamtema sijui?
Yaani mimi hapa simtemagi msanii.
Okay.
Kwa sababu nikimtema msanii nitatemwa na washabiki zake.
Okay.
Lakini moyoni wanatema wasanii, unajua gauni mimi namtema. Lakini sasa sioneshagi nioneshe wazi eti huyu si, na ndio maana mimi pande zote nipo.
Wazi kwamba kweli.
True Music mimi nipo.
Kweli.
Ukinipeleka kule Grand Music nipo, ukinipeleka Keyboy nipo, yani kote nipo.
Grand Music. Okay. TEAM Striker.
Hivi kuna tamasha mlikuwa mjui, acha niwape hili.
Yes, tupe baba.
Nitawaomba tukutane pale kwenye tamasha. Najua hii tamasha itakuwa tariki sijui kama tariki 6 hivi 8.
Aha.
Najua tariki 6 ama 8.
Okay.
Nitakupigia simu mimi, tayari nishakuwa namba yako, afu nitakupa mrejesho.
Yes. Yeah.
Pale tutakutana na wasanii wengi.
Okay.
Msikose kufika pale. Afu kuna siri nyingi nitakuwa nawaambia, afu nawaambia hapa hapa hivi, huu dambu nimetuoa hapa nimewaletea.
Okay. Yes.
Huu dambu nimetuoa.
Okay.
Kwa sababu mimi nakuwaga sutwa sometime.
Yes, huyo ndiye CEO wa WANYATURU KWAYA. Unachukia vituko vyake ni CEO KIFARU. Asante sana. So hiyo sherehe labda ama hiyo tamasha itafanyika wapi labda?
Itakuwa nadhani itakuwa Youth Center kama sijakosea, Youth Center. Hivi Jumamosi tunaenda pale, wasanii wote wakina Moda tutakuwa pale.
Okay.
Kuna makubaliano tunaenda kubaliana pale, tunaenda kusaini mkataba ambao tutafanyia hiyo kazi.
Okay. Okay.
Yes.
Jema sana.
Asante.
So tushukuru kwa muda ambao tumepiga naye kazi CEO wa WANYATURU KWAYA. So leo tumehitimisha na tutakutana panapo majaliwa next week ama wiki nyingine ambazo zinafuata hapo nyuma. So ulikuwa nami bwana ni Dr. Isa, nyuma ya kamera uko na IS Ibra.